Huu mradi mkubwa ambao mnaona ambao umegharimu takribani bilioni 3 na milioni 500 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Huu mradi tumepigania sana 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 sana. Nilikuwa mimi na mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba kwa sababu ya kilio kikubwa cha wakazi wa Tandale. Tandale ilikuwa na shule 4 za primary, alafu hakuna sekondari. Watoto walikuwa wanapata tabu sana, wanakwenda Mbopo, Bunju, Mabwepande, Chanika, sijui wapi, na ukiangalia kipato cha mzazi au wakazi wa Tandale ni kidogo mno. Kwa hiyo kipato hicho mama anaachiwa asubuhi, ana kibajeti kingine abanie kwa ajili ya mtoto nauli na hela kula huko, mtoto akitoka asubuhi anarudi zake usiku. Hata ufaulu wa mtoto unakuwa mdogo, sababu anashindwa kuconcentrate na masomo, anafikiria madaradara, anatoka alfajiri anarudi saa 3 usiku nyumbani. Kwa kuipata shule hii, wakazi wa Tandale wanashukuru sana sana sana, wanamshukuru Daktari Samia Hassan Suluhu, wanamshukuru mbunge, wanashukuru mimi diwani wao, wanashukuru mwalimu mkuu kwa kusimamia, wanamshukuru meya, wanamshukuru mkurugenzi. Sasa hivi sasa watoto wanatoka hapa wanaingia hapa, na niwapongeze walimu hapa. Ufaulu wa form 2 umekuwa mzuri mno, na tunategemea inshallah hata form 4 watafanya vizuri. Kama mnavyoona hili jengo lina ubora wa hali ya juu, ni classic, yani kama vile ni advance. Ukiangalia shule zote za Dar es Salaam hakuna shule nzuri kama shule ya Abbas Tarimba Secondary School ambayo iko Tandale, na umeona ndio inaenda kukamilika. Haijaisha, lakini shule inavutia.
Shule ya sekondari Tarimba Abbas, shule ambayo ilianza mwaka 2024. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kuweza kutuletea sekondari katika kata ya Tandale. Ninachotaka kusema kwa Mheshimiwa Rais kwamba alichokifanya ni zaidi ya uongozi, ni kama vile amefanya ibada, kwa sababu amegusa maisha ya Watanzania wenye hali ya chini ambao kwa muda mrefu tangu uhuru wa Tanzania hawajawahi kupata shule ya sekondari, na walikuwa wanatabika sana kwa sababu watoto wa kata hii wengi walikuwa wanasambazwa kwenye kata nyingine, ambapo wazazi walilazimika kuchukua gharama kubwa ili waweze kuwasafirisha watoto, lakini usumbufu kwa watoto kwenda na kurudi. Hii imeleta ukombozi mkubwa mno kwa wananchi hawa wa kata ya Tandale. Lakini pia ubora wa shule yenyewe kwa jinsi alivyoijenga, mandhari inayovutia inawafanya watoto waweze kupenda zaidi kukaa kwenye mazingira ya shule kuliko kukaa nyumbani. Kwa maana hiyo, watoto wa Tandale sio watoro kwenye hii shule kwa sababu ya mazingira yalivyo mazuri, wanavutiwa. Kama tunavyojua kila binadamu anapenda kukaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza hili, lakini ameona na amegusa maisha ya watu ambao walikuwa na uhitaji mkubwa mno. Hajafanya kwa kuongezea, ila amefanya kwa sababu watu walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hichi alichokifanya. Mungu azidi kumlinda na ili afanye na zaidi. Pia tunashukuru viongozi wa ngazi ya wilaya, I mean ngazi ya kata wa siasa pamoja na Mheshimiwa diwani. Alikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba katika vikao vyao analililia hili kwa wananchi wake wa kata ya Tandale, lakini sasa limeweza kufanikiwa.
Ujio wa shule ya sekondari ya Abbas Tarimba ambayo imejengwa katika kata yetu ya Tandale imekuwa ni ukombozi kwa wanafunzi na wananchi pamoja na wazazi kwa ujumla. Nikisema hivyo nilikuwa namaanisha kwa mfano kama mimi miaka ya nyuma huko ambapo kata yetu ilikuwa haina shule ya sekondari, nilivyofaulu darasa la 7 nilipelekwa kata ya mbali, kata ya Madale huko, nadhani ilikuwa ni kata ya Wazo. Nilikuwa naamka alfajiri saa 11 kwenda shule nagombania magari, lakini kwa sasa hivi wadogo zetu wanetu wakimaliza darasa la 7 wanatoka shule za hapa hapa za Tandale na wanaenda shule ya sekondari ya Tandale ambayo inaitwa Abbas Tarimba. Tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuona sisi wananchi wake wa kata ya Tandale kwa kutuletea shule hii ya sekondari kwa kushirikiana na mbunge wetu Abbas Tarimba pamoja na diwani wetu wa kata yetu ya Tandale ndugu Chifu.
Sisi ni wakazi wa maeneo ya karibu, tunashukuru watoto wetu wanakuwa na nafuu kuliko kupata shule za mbali, inakuwa ni gharama, mtoto atumie nauli. Lakini mradi huu kusogezwa hapa karibu, tunashukuru. Wananchi, ninachowaambia tujitahidi, tukiitwa kwenye vikao tuitike, kwa sababu nakuta wananchi Kuna muda mwingine tunaitwa kwenye vikao hatuhudhurii. Mtoto analetewa barua, unaletewa barua labda kuna matatizo, mwanao ana shida, unashindwa kutokea. Kwa hiyo walimu nao wanashindwa kutusaidia sisi wazazi, watusaidie vipi? Inabidi sisi wazazi tuoneshe ushirikiano, tusaidiane pamoja sisi wazazi na walimu kuwalea watoto. Ina maana kulea watoto ni kazi, sio kazi ndogo. Kwa hiyo tunavyoitwa kwenye vikao tuhudhurie.